Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Niombe radhi kwa wanandoa ambao tulipangwa tuonane leo saa 10. Siku za nyuma nilipata mwaliko kutoka serikalini wa kufanya huduma kwenye chama cha wanasheria. Leo walikuwa na mkutano wao, kwa hiyo na mimi nilikuwa miongoni mwa wakufunzi wanaokwenda kutoa mafundisho. Kwa hiyo kipindi changu kilikuwa saa 6 kamili mpaka na dakika 45. Lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo tukajikuta nimeanza kwa kuchelewa. Kwa hivyo unavyoniona ndo nimefika. Kwa hiyo niombe radhi kwa wale ambao mlifika kwa uaminifu. Mzee ameniambia kesho atatutafutia ka upenyo tuwe na kipindi chetu. Na mimi nimemwambia mzee niko tayari. Kwa hiyo wale wanafamilia kesho kwa kadi kanisa kwa kupitia uongozi watakavyotupangia nitalipa deni la leo. Wangapi wamenisamehe? Asante. Wanaosema pastor tuheshimiane, dhambi ni dhambi tu. Ya, ukiahidiana na watu ukachelewa ni kukiri kosa tu, maana hilo ni kosa kama makosa mengine. Jana tulikuwa na wakati mzuri. Mimi napata tabu sana nikiwa mwenyewe wakati najiandaa. Nimekuwa mara nyingi nikimuomba Mungu kusimama kwangu kusiwe bure. Kabisa kabisa. Natamani sana impact fulani itokee kwa mtu fulani, hata kama sio wote, basi mtu fulani Mungu afanye hatua mpya ndani yake. Leo tuendelee kama mwendelezo kadogo. Ndio maana nilisema muda haututoshi mzee. Mzee, tukiongeza wiki ya pili au tusikuingilie. Naamini mbeleni tutakuja tupange, tutapanga na uongozi. Nitakuja hata kama sio wiki nzima, basi kila Jumatano, hata Jumatano 7, 8. Tutawasiliana tu na pastor na uongozi, tutaona. Najua hatuwezi kumaliza maana tumebakisha almost asubuhi, kesho ni ibada. Niongee nao wanandoa, labda nimalizie na somo la jioni. Na kama ni safari unaenda Kariakoo, ndio kwanza huko kwenye yale mataa pale. Kwa hiyo safari bado ni mbichi. Jana tuliangalia bado ile sehemu ya kufanya maamuzi. Leo nataka tuongeze kitu kidogo. Umewahi kusikia watu wanasema tunazaliwa na dhambi ya asili? Ni uongo. Sasa wanaokataga viklipu wanaweza kakata hapo tu, afu akakituma tu hicho tu peke yake. Sasa nisikilize, kwa nini nasema hivyo? We nipe muda tu utanielewa. Fungua pamoja na mimi kitabu, nafikiri jana tulisoma Warumi. Yule msomaji yupo kweli leo? Warumi 7. Patie hapo Mwadventista mmoja nisaidie. Warumi 7. Warumi 7 fungu la 15. Warumi 7 fungu la 15 linasema,
Neno la Bwana linasema, maana sijui nifanyalo,
maana sijui nifanyalo,
kwa sababu lile nilipendalo silitendi,
lile nilipendalo silitendi,
bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
isipokuwa lile ninalolichukia ndilo ninalolifanya nini? Nenda fungu la 24.
Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Hivi mwili wa mauti ni mwili gani? Ni mwili wa dhambi. Hey, Mungu anisaidie twende pamoja. Nisikilize vizuri. Jana tuliangalia hilo fungu, lakini katika concept ya shetani alipoingia ndani ya mwanadamu na jinsi Yesu alivyokuja kumtoa. Mnakumbuka eh? Tukachukua mfano hadi wa kibuyu. Sasa shetani ametolewa, lakini sisi tunapozaliwa leo hatuzaliwi na dhambi, ila tunazaliwa na mwili wa dhambi. Usisahau, hatuzaliwi na nini? Hakuna anayezaliwa na dhambi. Kila anayezaliwa anazaliwa hana dhambi. Mimi na last born wangu pale nyumbani nafikiri anatimiza miezi 8, hakana hata dhambi. Ila ana mwili wa nini? Kuna tofauti kati ya mwili wa dhambi na dhambi. Na ndio maana Yesu alikuwa na mwili wa dhambi ila hakuwahi kutenda dhambi. Kwa hiyo kuwa na mwili wa dhambi sio sababu ya kutenda dhambi. Weka hiyo kichwani kabisa, itunze. Una uwezo wa kuwa na mwili wa dhambi na bado usitende dhambi. Kwa Kwa hiyo mwili wa dhambi na kutenda dhambi ni vitu viwili tofauti. Nisikilize vizuri. Jana kama una kumbukumbu, Adamu alikuwa na mwili hauna dhambi, ana akili haina dhambi, na ana uwepo wa Mungu ndani yake. Adamu alipokwenda kujaribiwa, au wazazi wetu wa kwanza walipokwenda kujaribiwa, hawakuwa wanasikia njaa. Adamu kabla dhambi haijaingia alikuwa hali kwa sababu anasikia njaa, anakula kwa sababu anajisikia kula, na sio kwa sababu ana njaa. Maana njaa ilikuwa haipo. Adamu alikuwa achoki. Macho yake Adamu yalikuwa hayatamani, maana anamuona mke huyu. Kwa hiyo Adamu akiwa bustanini anatembea, amekamilika, mwili wake hauna shida hata hii. Kwa hiyo anapokwenda kujaribiwa na shetani, hatendi dhambi kwa sababu ana udhaifu. Anatenda dhambi kwa sababu kaamua. Ndio maana anasema masomo haya yanajitegemea. Kwa hiyo issue ya kutenda dhambi haihusiani na sababu ya udhaifu, inahusiana na maamuzi. Maana Adamu alikuwa hana udhaifu hata huu, lakini akaamua kutenda nini? Dhambi. Hivyo hivyo na mama yetu Hawa. Sasa Adamu akahama, wale mliokuwepo jana, akatoka kwenye mwili hauna dhambi, sasa ana mwili una dhambi. Adamu anapomzaa mtoto, mtoto anayezaliwa na Adamu hazaliwi akiwa na dhambi. Ezekia 18 msomaji, fungu la 20. Na nasema haya kwa sababu kuna mafundisho watu mnachanganyikiwa na yanatupromote kufanya dhambi. 18 fungu la 20. Ezekia 18 fungu la 20 linasema,
Bwana linasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
ndiyo, roho inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Yaani sisi hatutachukua uovu wa Adamu,
wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye.
wala mzazi wetu Adamu hana hatia na dhambi unazozifanya wewe leo.
Haki yake mwenyewe itakuwa juu yake.
Tunaweza kuishia tu hapo. Mnakumbuka katikati ya siku niliwaambia hivi, kuhusu maisha yako hupaswi kumlaumu baba yako, hupaswi kumlaumu mama yako, hupaswi kulaumu kanisa, ni matatizo yako wewe mwenyewe, hayahusiani na mtu mwingine yoyote. Ndivyo ilivyo. Dhambi aliyoifanya Adamu haihusiani na sisi kitu chochote. Mimi sitahukumiwa kwa dhambi yake. Lakini angalia ambacho watu wengi tuna miss, na sisi tunaowafundishaga tunasahau kuwafundisha. Mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa hana dhambi, ila anazaliwa na mwili wa nini? Wa dhambi. Yule mtoto kitakachomfanya aishi na awe mtu wa aina gani inategemea anaishiji na nyinyi hapo nyumbani. Ndio maana Mungu anamwambia hivi Ibrahimu wakati anaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, anasema nimfiche Ibrahimu? Anasema simfichi Ibrahimu kwa sababu watoto wa Ibrahimu watakuwa wa kwangu na duniani watakuwa baraka. Kwa hiyo mimi Pastor Peter ninapozaa mwanangu namzaa akiwa na mwili wa dhambi, lakini ili atende dhambi inategemea malezi ya mimi na mke wangu nyumbani. Kama mimi na mke wangu tunaangalia tamthilia za mapenzi, katoto kangu kataanza kuangalia tamthilia za mapenzi, na kwa sababu ana mwili wa dhambi, mwili wa dhambi unapenda mambo ya dhambi kuliko ya haki. Maana sasa hivi mwili unasikia njaa, na binadamu akisikia njaa yuko tayari kufanya lolote, unless otherwise ana Mungu. Na ndio maana kufunga ni mazoezi ya kukusaidia kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo mwanangu pale nyumbani anavyokuwa, anakuwa kulingana na mimi namleaje. Kwa hiyo kama nyumbani mimi na mke wangu tunasikiliza nyimbo mbaya, mi na huyu dem tunapendana sisi kila sehemu. Mmewahi kusikia hizo nyimbo? Katoto kako nyumbani ndio nyimbo kanasikia, unasikia paka kanafanya hivi katoto. Kameanza kuwa loaded. Mtoto anazaliwa ubongo wake ukiwa plain, empty, hauna hata nukta ya shida yoyote. Sisi ndio tunaanza kumharibu mtoto kwa kumfidi. Na nikifika hapo wakina mama, kama kuna binadamu siwaelewagi kwenye hii dunia na mnanipa shida kuwaelewa, ni jinsia ya kike. Haki ya nani? Mi kama kuna kiumbe nakaa naye kwa tahadhari ni mwanamke.
Ngoja nikupe mfano mmoja. Hivi unajua mwanamke anaweza akakaa na mimba yake miezi 9 ikamtesa kweli kweli, lakini akizaa baada ya miezi 3 anamwacha mtoto wake kwa dada wa kazi. Mtoto wake aliyekaa tumboni miezi 9 anaweza kumwacha kwa dada wa kazi, lakini mumewe ambaye si mtoto wake, ni mtoto wa mama mkwe, hawezi kumwacha kwa dada wa kazi. Yaani mwanamke anampenda mtoto wa mwenzie kuliko mtoto wake. Wewe umewahi kumsikia mwanamke anamwambia mdada wa kazi, naenda kwenye harusi, niangalizie babako huyo? Umewahi kumsikia? Lakini ana uwezo. Wakina mama kweli mimi mnanivuruga. Una uwezo wa kuzaa kwa uchungu. Hivi unajua kuna wakati watoto mnaotuzaa wanakuharibia mpaka structure zako. Wanakuwekea jeraha ambalo haukuwa hivyo. Eti ukishamaliza kumzaa mtoto yuko mkononi, unampa dada ambaye hajawahi kuzaa, hajui uchungu wa mwana, ndio unayemwachia mtoto wako. Alafu huyo mtoto ubongo wake amezaliwa akiwa empty. Na Mungu anakutegemea wewe kumfanya mtoto aurithi ufalme wa Mungu. Ndio maana leo vijana wetu wamekengeuka, shida sio wao. Hakuna anayezaliwa akiwa hivyo, hayupo. Hata mimi sikuzaliwa mvuta bangi. Nakumbuka mpaka tarehe ya kwanza kuanza kuvuta bangi. Ngoja niwaambie binadamu wenzangu, wale ambao hamkuoa, mimi kuna vitu ningejifunza kabla sijaoa, nisingeoa. Na huwa nikisema hivi mtu anadhani ndoa yangu ni mbaya. Hamna, ni tamu kabisa. Lakini shida iko hapa. Nimesahau leo nilikuwa busy tu, ningechukua na nukuu za Mama White nikuonyeshe. Unafahamu kila mzazi asiyemlea mwanae kwa kumfidi vitu vitakatifu, hatia ya mtoto itamzuia mama asiuone ufalme wa Mungu. Na itamzuia baba asione ufalme wa Mungu. Kuna wazazi hapa mnatukimbilia wachungaji, pastor niombee, huyu mtoto simuelewi. Wewe umeishi na mwanao miaka 21 unamlisha vitu vichafu, alafu unataka mimi ndani ya dakika moja au masaa mawili tunayokaa ofisini nitoe vitu vyote ndani ya masaa haya? It is possible. Hivi unajua wakati unahangaika na mwanao na mimi napambana na hali yangu. Ni washiriki mnajuaga watoto mnao nyinyi tu eh? Na mimi hivyo hivyo niko responsible. Siko responsible na mwanao, niko responsible na mtoto wangu. Watoto wanazaliwa wakiwa empty na shetani ni very intelligent. Unajua sasa hivi shetani hangaiki mbali. Shetani kashajua kwa kutibia, anahangaika na ndoa. Angalia mama na baba tuko busy, hatuna muda na watoto. 11 asubuhi unaenda kutafuta makaratasi yaliyotengenezwa na binadamu. Mtoto unamwachia dada wa kazi. Dada wa kazi anafanya kazi mapema, ikifika saa 6 kamaliza kazi zake, yuko sebleni anabadilisha station media. Anaenda kwenye nyimbo ambazo mtoto anaona binti anakatika akiwa na nguo za chumbani. Na ukumbuke huyu mtoto hana dhambi ila ana mwili wa nini? Kako pale kanaanza kuona kadogo kanachezesha hadi kichwa na kenye anavyoona ubongo unaanza kuwa loaded na mambo maovu. Alafu wakati huo mama hujui, leo tunaangalia tamthilia na watoto wetu, unamuona kabisa binti ananyonyana mdomo na kijana kwenye tamthilia, na mwanao wa kumzaa yuko sebleni, wote mnashangilia. Nakwambia huyu atamuua. Wawa wanapendana. Bila we kujua mtoto anakuwa loaded na vitu vya kipumbavu. Ndio maana mwanzo nilisema hatuzaliwi na dhambi. Dhambi ni matokeo ya malezi, especially kwa watoto wanaozaliwa. Unafahamu kwamba wewe ni mwanga wa malezi ya wazazi wako na wewe unaweza kuwa mwanga kwa mtoto wako. Alafu wewe angalia, umekaa na mwanao darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, yuko labda form 5 ndio unakuja kwangu. Pastor, huyu mtoto nimempeleka shule ya Sabato, amefanya master guide. Jamani, master guide ni masomo, sio ukiroho. Ni masomo tunaosoma malezi na vitu vingine ili tufundishe. Ukiroho ni zaidi ya hiyo. Unaanza kasoma master guide, kasoma ile nyingine Iswahili, anapiga gwaride huyu mtoto, ana nishani za mafundo, sijui moto, zote anazo, lakini mtoto kakengeuka. Hivi mnafikiri mtoto anaposomea master guide na mtoto anapoishi nyumbani, wapi anasoma sana kuliko sehemu nyingine? Nyumbani. Hapa master guide anakuja masaa mangapi? Watu wanasimama hapa kumfundisha masaa machache, lakini maisha yake kuanzia asubuhi mpaka jioni nyumbani anaona nini? Anasikiliza nini? Wewe mama na baba mnaongea nini wakati mwanenu wakiwepo? Watoto hawezi kuwa muujiza wakawa wazuri. Ndio maana nimetaka kwanza uweke kichwani, watoto au binadamu wote, mpaka wewe unayenisikiliza hapa, hakuna aliyezaliwa na dhambi. Ila kila tunavyokuwa, vile vitu vidogo vidogo tunavyoviignore ndivyo vinavyotuharibu. Na sasa hivi kuna uzungu, hivi unajua sasa hivi kuna uzungu sana.
Yaani kuna vitu mpaka eti mpaka hey, Mungu atusamee. Yaani kuna wakati unamuona kabisa mshiriki na mke wake wanajiposti. Huyo mwanamke alivyovaa mpaka unashindwa kumuelewa. Alafu ni mama na amezaa. Unafikiri binti yako atakuwaje? Kama we mama ndo umekalili tamthilia ziko wapi? Ehe, watoto wanaokuwa nyumbani kwako. Kwa hiyo aka katoto kakifikisha miaka 10, wanasema miaka 8, miaka 12, kanaanza kujielewa kako duniani, kakiwa kametunza kwenye ubongo kumbukumbu nyingi za kipumbavu. Hivi unajua hata wewe unanisikiza sasa una kumbukumbu zako za kipumbavu, unakumbuka kabisa ulipoanza kuzisikia. Zipo kabisa, unakumbuka hii ilikuwa mwaka 92. Na imekuathiri. Media ni kitu kibaya sana. Watu media wanajuaga ni hakuna kitu kibaya kwenye hii dunia. Ndio hivyo, muda haututoshi. Hakuna kitu kibaya kinacho destroy kama media. Na ndio maana shetani hapambani kama sisi. Nyinyi mnachangaga milioni 10 sijui mnaenda kuweka effort. Ye shetani anacheza na Instagram. Kila mwenye simu anaye. Umekaa kwenye daladala una scroll. Inakuja kamati ya chini, kamati ya chini. Ukiscroll. Alafu wakati unakuta dada kakaa hivi, kavaa nguo za ndani, alafu anaanza kucheza. Macho yako yanaanza uko peke yako kwenye gari. Yeah. Bila we kujua unapandikiza nini? Ndio maana nasema mimi ingekuwa amri yangu, sina tu uwezo. Kama kuna sehemu tunapaswa tu invest kuliko sehemu zote ni media. Sasa hivi huwezi kuwapata vijana hapa. Mimi naona tu hata hivyo hizi clip mnazokata mnazotuma hapa. Sijui nani kaweka namba yangu huko TikTok. Naona vijana wengi wananitafuta. Leo nimefika tu kwenye huo mkutano nakuta nusu ya mkutano wananifahamu. Kwa sababu huko ndio watu wapo. Wewe unaweka effort pale milioni 7, milioni 17 wakati una kamera ngapi? Za milioni 4 4. Shetani ametutrick sana, ndio maana hana pressure sasa hivi. Kwa sababu anajua anapotuharibu. Ubongo wako ulikuwa mweupe, shetani anacheza na hizi hizi media, Instagram, Facebook, Twitter, sasa hivi inaitwa X, eh? Sijui Snapchat, TikTok, huko ndo anakocheza nako. YouTube, huko ndo anakocheza nako. Unaagana na mwanao sebleni, anaingia chumbani, mwanao na masaa matatu manne yuko juu ya meza, anaangalia vitu visivyofaa, anaload wapi? Hivi unajua siku hizi ukitaka kuangalia picha za ngono ni rahisi, tofauti na miaka yetu. Unajua miaka ambayo mimi nakuwa jumba la sinema. Mnakumbuka wale wa enzi zetu? Kuna jumba la sinema. Na ukienda pale mlangoni ili ulipie lazima uangalie umri wako. Ukionekana mdogo ruhusiwi kuingia kwenye picha za ngono. Sasa hivi Google, anaenda tu pale porn video. Wow. Anachagua, anaanza na hii. Yuko chumbani peke yake na yuko na simu. Anaangalia. Wewe ukija ukamwambia unajua ngono ni dhambi, ngono ni ushetani. Alafu baadaye anakuona wewe na babake, yani mama na baba, mmesema ngono ni ushetani. Anaona mashetani wawili mnaingia wapi sasa? Na tulivyokuwa wajinga tunajua tunawaongopea. Hivi nafahamu hii generation ya sasa hivi, mimi ninaogopa hawa ambassador hawa wana taarifa kuliko wewe. Yaani kuna wakati unaweza ukawa unaongea wanakucheki, mmoja anasema maza maza. Hapo ukiondoka unaambiana maza. Baba wala hajui kwamba. Kwa mimi niwaombe, kama kuna sehemu mbaya sana na Ukristo wa kweli uko hapo, ni kwenye malezi kuliko kanisani. Wengi wetu tuliokuweko hapa tumeharibika kwa sababu ya njia tulizoishi. Imagine hivi tangu unakuwa, kama nijizungumzie mimi mwanangu akiamua kukengeuka ameamua kweli kabisa, ameamua mwenyewe. Kwa sababu mimi mpaka nyumbani nina juma la kwangu la nyumbani. Nyumbani tunasoma Biblia kila mwaka. Nafundisha honest, nafundisha familia yangu vibaya sana. Kwa mwanangu akikengeuka hata sitaumia. Nitajua kabisa ni decision yake na sitapambana naye. Kwa sababu nina invest. Mwaka mmoja nilirudi nyumbani, mke wangu alipokuwa amejifungua mtoto wetu wa pili, tukapata binti anayetusaidia nyumbani. Yule binti alikuwa mchapakazi sana. Anaamka 10 alfajiri mpaka saa 5 amemaliza kazi. Na tulikuwa tunamsifia kweli. Akimaliza anakaa sebleni. Anaanza kuangalia TV. Yuko na mwanangu. Kuna siku narudi namkuta mwanangu anaimba wimbo, ananiambia, "Baba, hanyaga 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 hanyaga." Nikashtuka kweli, naambia hanyaga hanyaga ndo nini? Sasa baadaye na mimi niko kwenye gari nasikia wimbo kanyaga kanyaga. Nikasema okay.
Nikaenda ile TV yote nikaifunga, kila unakobonyeza ni Hope Channel. Bonyeza namba 1 Hope Channel Malawi. Namba 2 Hope Channel Uganda. Namba 3 Hope Channel. Yaani ni Hope Channel mpaka yule dada siku moja nimerudi jioni, anambia baba, hii imeharibika. Anambia yeye iko vizuri, haina hata shida. Hivi mnafikiri una uwezo wa kumbadilisha mtu aliyeathirika ndani ya miaka 20? Unaweza kumbadilisha ndani ya siku ya wiki 7? It is possible. Mimi niliwaambia hapa nimekaa a good 5 years kuacha bangi. Kwa sababu kipindi napotea, sikupotea siku moja. It was a process. Ilikuwa ni hatua. Kila unapopandikiza kitu kibaya, unajidestroy bila wewe kujua. Pindi unataka utoke, kuna vita inazaliwa. Ndio nataka nifundishe leo. Na ni ngumu sana. Kwa sababu huyu mtoto akiwa mdogo anakula vitu vibaya, anakula vitu vibaya, anakula vitu vibaya. Akishakuwa mkubwa anaanza kuambiwa hivi, uzinzi ni dhambi. Sikiliza balaa linalokuja sasa kwa huyu kijana. Ndio hilo analalamika Paulo. Kijana akili inagundua uzinzi ni dhambi, ila mwili hauwezi kuacha. Tayari anaanza kupambana yeye mwenyewe, anapigana vita yeye peke yake bila wewe. Kwa nini? Akili imegundua uzinzi napaswa niache, mwili umezoea, umefanya hivyo miaka 10 na. Kwa hiyo kinachotokea wakati akisema akilini sitaki kutenda dhambi, mwili unamwambia subiri kwanza, unazungumzia ipi? Ndio ile unakuta mwanao anafanya kitu fulani, unahangaika, unamwambia, unaumia, unateseka, habadiliki. Alafu angalia tulivyokuwa ajabu, unaanza kufunga kwa maombi wakati maisha yako nyumbani bado yanamharibu. Alhamisi hii tunafunga kwa ajili ya Jonijo, tumuombe. Nyumba nzima mmefanyaje? Lakini uko sebuleni unapoteza poteza muda wa chakula, uko kwenye movie. Na movie ina mapenzi humo ndani. Shetani very intelligent. Ni movie ya ngumi, lakini ndani kuna tendo la ndoa litafanyika. Na mmefunga mnamwombea nani? Ili aache ya uzinzi. Na kwenye movie mnaoangalia kuna nini? Jonijo anapocheki ile movie, ai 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 ai. Ngoja niwatoke hao wazee. Mimi niko ndani naomba. Kumbe kashaona, mwili ushataka, anaingia ndani, anaangalia porn, anafanya masturbation. Akitoka hapa anarudi kwenye ombi, naye yuko na nyinyi kabisa. Kwenye ombi anasema, Baba, uwasikie wazazi wangu. Unisaidie na mimi niache. Kwa sababu hakuna vita mbaya kama dhambi ulioizoea unapotaka kuiacha. Hey, let me tell you something. It's so hard. Mnakumbuka kuna bia, wale wa enzi zangu, mnakumbuka kuna bia ilitoka ilikuwa inaitwa Bingwa. Niyo sabato hamjanywa hizo. Mama, mimi nilikunywa sana gongo. Kwa hiyo kuna aina ya bia nilikuwaga silewi. Zile Bingwa zilikuwa zinaogopewa, mimi ndo nilikuwa nikipiga zile kidogo naweza kupiga hatua mbili mbele, tatu wapi? Hivi unafahamu mwili ukizoea pombe kuna kipindi unapata kiu kama unavyopata kiu cha maji. Yaani ukiona chupa tu unapita barabarani kwenye duka ukaona chupa tu ya baridi, unasema wow. Walevi wananielewa kabisa. Unaweza ukasimama asubuhi tu unataka ushushie kwa sababu mwili ushakuwa addicted. Unajua mimi kuna wakati nasema vitu ambavyo nime experience na najua struggle ya kuacha. Na ndio maana kuna vitu sitamani vi happen kwa watoto wangu. Sitamani. Viki happen sitapingana navyo kwa sababu najua it's so complicated to be free. Huwezi kusimama hapa dakika 45 unahubiri eti umbadilishe mtu kwa dakika 40 na ngapi? Aliyeharibikiwa kwa miaka 11. Kinachotokea ni nini? Ndio mtoto anaanza kustruggle, sio tu mtoto, hadi watu wazima. Hivi nafahamu leo mume wako anakutesa kwa sababu ya makosa ya wazazi wake. Kwa sababu hivi unajua kuna baadhi ya wazazi wa kiume huwa wanawaambia watoto wao nyumba zao ndogo. Mwanao kabisa uliyemzaa wa kiume, baba anambia wewe umeshakuwa, twende. Akawa anakaa sehemu, mama anatenga chakula, anambia unamuona huyu mama yako. Huyo mdogo wako na yule mama yako hajui. Sasa useme wewe ni mwanaume. Unafikiri kijana anafundishwa nini? Huyo kijana anafundishwa nini? Hawezi akawa kijana wa maana. Kwa sababu tayari ameonyeshwa njia, na mfano unaomuonyesha njia hiyo ni baba. Eti mama ana siri na mwanae ambayo sio hiyo siri hataki baba mtu ajue. Kwa sababu tunajenga. Huyu babako simuelewi. Tunajenga wapi? Bom bom kijue samli.
Umwambie baba yako. Hivi unamwandaa huyo hivi unafikiri mama wewe unavyomfanyia hivyo mumeo, huyo mwanao akija kuoa ataishije na mke wake? Hawezi akaishi naye vizuri. Anajua kama mama alimbamiza tukio baba, huyu ni wa kuwa naye macho. Mke wake anaanza kuishi kwa tabu kwa makosa ya wazazi. Leo tuna struggle na vitu ambavyo ni unnecessary, lakini makosa ni ya kwetu wenyewe. Mimi nikuombe kuanzia leo, toa hatia ya kumuingiza mwanao kwenye shida. Anza kupandikiza mbegu nzuri. Mwache mtoto aamue mwenyewe kukengeuka. Yaani mwenyewe aamue, hata moyo hautakuuma. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi sana mwili unapopambana na akili. Jana nilisema sehemu ya kwanza, Paulo anaposema ole wangu maskini mimi, ni nani aniokoe? Pale Paulo alikuwa anazungumzia nguvu ya shetani iliyotutawala ndani yetu. Leo shetani ameshatoka, hayupo ndani yetu, lakini tuna mazoea ya tabia ya dhambi tulizojifunza wakati tunakuwa. Imagine mtoto wako anasoma shule gani? Kule shuleni anakaa na nani? Hao wanaosoma nao ni wakina nani? Wanazungumza nini? Mtoto wako anapata elimu gani kwa watu wanaoonana nao kwa miaka 7? Na ukumbuke, unafahamu muda wa mtoto wako unaokaa naye wewe na muda anaokaa naye mwalimu. Mwalimu anakaa na mwanao masaa mengi kuliko wewe. Unafahamu kwa mwaka mwalimu anakaa na mtoto wako siku nyingi kuliko wewe. Mwanao anaondoka asubuhi hapa Dar es Salaam saa 12. Shida za usafiri wa gari, anaingia nyumbani saa 2, saa 3. Okay, tuseme anaingia saa 11. Masaa mangapi hayo? Hayo masaa anakutana na rafiki zake barabarani, anakutana na watoto ambao unajua shuleni ni mkusanyiko wa kila mtoto katoka kwenye changamoto yake. Alafu wote hawa wanakutana. Anakaa wapi? Boarding. Kwa mwaka likizo nyumbani kwako ni mwezi wa 6, mwezi wa 12. Hizi za katikati anasoma mbali. Na hata hiyo likizo akirudi nyumbani umemnyuka tusheni ngapi? Alafu angalia sasa kibaya ambacho kinanisikitisha na hichi kinawahusu wengi. Nyumbani hakuna kabisa ratiba ya maombi. Hivi unafahamu kuna familia za Kisabato hakuna kabisa kuomba nyumbani. Hajui hata kuomba. Na ni mzee wa kanisa na ni shemasi mkuu. Na siku akiambiana waombe, wamechoka kweli, maombi yale ya fasta, asante Mungu bariki katika jina la Yesu. Yule anayetakiwa achangie lesoni kanagusia tu, Mungu anasema tupendane, upendo ni kwa wote, tushikamane. Mwenye mchango. Pale nyumbani wote tumechoka, anaposema mwenye mchango, baba anasema nani achangie hapa, tumeshachoka. Baadaye utasikia anamalizia tu, basi hakuna mwenye mchango, baba tuletee ombi. Baba tu anasema short and clear, Mungu tunashukuru umetuleta nyumbani salama, tunatawanyika kulala. Linda kila mmoja katika jina lako. Ngoja niwaulize swali wanandoa, mara ya mwisho lini umepiga magoti na mmeo mkaomba pamoja? Ngoja nibadilishe, sio tu mume. Mwanaume, lini umepiga magoti na mkeo na ukamshika mikono ukaomba naye? Alafu tunataka muujiza, Mungu nisaidie, familia yangu iwe bora, ingilia kati. Wakati wewe na mkeo mkikumbuka mara mwisho mliomba mtoto alipokuwa na degedege. Yaani mtoto degedege usiku limemshika, ndio mmemzunguka, shindwa katika jina la shindwa, shindwa, mama kakazia, ashindwe. Lakini mara ngapi mume na mama mkiwa chumbani mnashikana mikono, mama anaomba, anataja familia, anazungumza, baba anaomba, mnaamka ndo mnatoka nje kwenda sebuleni kuomba na watoto wenu. Mara ngapi baba unamchukua binti yako mtoto wa kike unaenda naye chumbani, mko wawili tu, mwanangu nakupenda, najivunia kuwa na wewe, wewe ni mtoto wa thamani, sijijutii kuwa nawe. Unapiga naye magoti, mwanangu nikuombee nini? Mtoto anaanza kueleza, unaanza kumfanya. Nani anafanya hivyo? Alafu tumekaa eti tunataka tuwe na maisha ya Kikristo. It is impossible. Possible. Na ndio maana niliwaambia jana, sijui juzi, watu wengi tunaleta miili kanisani, lakini akili haiko wapi? Kwa sababu Ukristo hauko hapa. Kama nyumbani kwako hauombi, hapo ni tena siku hizi hata kuomba kwenye Mungu atusaidie. Baada ya watu kuomba wanamfokea Mungu. Hivi unajua kuna hivi wewe unaweza kwenda kwa babako mzazi. Unajua kuna mtu anaomba asante Mungu mtakatifu Baba na Mungu wetu. Lakini unajua Baba, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu unayeweza. Hivi unaweza kwenda kwa babako mzazi aliyekuzaa ukaanza kumwambia baba yangu nimekaribia kwenda shule. Lakini baba, wewe una pesa, nipatie ada niende shule. Na usisahau pesa ya matumizi baba, ili nitumie vizuri. Unaweza kumwambia hivyo babako mzazi?
Mimi mwanangu akiniambia hivyo namnasa kibao. Siku hizi unajua hata maombi hatuombi kwa ajili ya Mungu, tunaomba kwa sababu watu watujue tunaomba. Hivi unajua kuna mtu akiambiwa omba anaanza kupangilia jinsi anavyotaka aombe. Yaani unaambiwa tu fulani utatuombea na fulani. Hapo alipoambiwa tu fulani utatuombea, anasema hapa nawapiga mtakatifu Mungu muumba mbingu na nchi, napiga Musa kidogo, nikimgusia na Yakobo pale, jina la Yesu nimemaliza. Hivi unajua kweli maana ya maombi? It's something from your heart direct. Maombi hayafundishwi. Hivi mnafikiri tunaweza kweli kupona? Tunaweza kutengeneza generation ijayo ikawa proud? Hivi kesho kutwa miaka 20 kutoka sasa tuna uwezo wa kuwa na kanisa kama tulilonalo sasa? Mimi mwenzenu kweli naogopa. Naogopa kwa sababu shetani ana invest hela nyingi sana. Nilikuwa naangalia hata tamthilia. Ili watu warushe hizo tamthilia wanalipa a lot of money. Sisi tukiambiwa tu effort ya siku 21 milioni 300 tuna panic. Pesa za Mungu zinatumika vibaya. Wakati nilikuwa nasoma movie ya Schwarzenegger inaitwa Terminator 3, imetumia bilioni 4 kuiandaa ile movie. Kwa sababu shetani anajua yuko tayari kuinvest kiasi chochote, maana anajua sehemu ya kuharibu dunia ni kwenye technology media. Sisi tumekaa sana nyumba kwa nyumba wakati watu wako kazini. Ukigonga unafunguliwa na dada wa kazi. Sasa hizi nzuri. Kijuzu hichi. Asante. Ndio maana effort zetu tunabatiza watu 70 nakupa wiki hii. Wale wadada washafanyaje? Na tukiwa siku 21 kwenye ile effort tunakuwa wa kiroho. Unatembea mpaka kiroho. Haleluya. Mungu anakupenda. Karibu kwenye mkutano. Akiingia humu ndani anakuta rangi zako sasa. Yule uliokuwa unaenda kwake kwa unyenyekevu, akiingia hapa anaanza kukuta changamoto ulizonazo. Sisemi tusiwe na effort. Sisemi effort ni dhambi, lakini kuna haja sasa na sisi kuanza kwenda huko huko. Kama mitandao inatumika kuharibika, kwa nini sisi tusiende kwenye mitandao tuponye? Kama vijana wetu wanaangalia vitu unnecessary, kwa nini sasa isiwepo YouTube ya Tabata ambao tumewekeza? Kwa nini isiwepo TikTok ya Tabata inayofundisha ngono kwa asili yake ni mbaya, inayomwambia kabisa kijana hiki hakifai? Kwa nini tusiwe nayo? Hivi unafahamu kuna watu wanaongoka kwa hivi vitu vidogo vidogo. Leo nilikuwa nasoma kwenye, nafikiri ni Facebook yenu ile Tabata, nilikuwa nasoma comment, naona pale mtu anasema naomba link ya hili somo lote. Hey, hiki kimenigusa, naweza kukipataje? A lot of people, huwezi kumaliza zile, kama hao wanafikiri wanaorusha wanaangalia, huwezi kumaliza zile message kusoma. Lakini sisi tumekalia upyapya. Nimeongea kigogo. Upyapya ni kusemana kanisani. Ndio tumekalia hiyo, lakini hatujui kwamba tunakuwa affected sisi kwa sisi. Mimi nikuamshe leo, hakuna kitu kigumu sana kama akili inapokwenda against na mwili. Na wengi wanaopata shida ya afya ya akili ni kwa sababu anapambana kati ya asichotaka na anachotaka, na anapitiliza kwenye mwisho wa kufikiri. Baadaye ndo unamkuta barabarani anapiga story mwenyewe, mimi namueleza yeye anisikie, na yuko barabarani pekee. Hivi unajua watoto wetu mafungu ya Biblia hayajakaa kichwani, lakini kuna nyimbo imetoka leo anaijua. Hawa hawa wadogo hao mnavyowaona hivi wametulia. Wanatucheki tu, wanasema, pastor hiyo mbona hiyo au nikuimbie? Kwa sababu anaenda shule, anaenda wapi? Kuna wakati hata mimi mtoto wangu nina urafiki mkubwa sana na binti yangu. Kuna vitu anakuambia kabisa unagundua hiki napaswa nimsaidie mwanangu. Hiki napaswa nimsaidie. Kuna wakati anakuambia eti baba, mwalimu alisema hivi na hivi na hivi na hivi. Naambia no, huwa haiwi hivyo mwanangu. Haiwi hivyo. Huwa inakuaga hivi na hivi na hivi. Sasa mimi niombe, silazimishi. Watoto wetu hawalisi dhambi zetu. Lakini kila binadamu leo duniani anazaliwa na mwili wa dhambi. Tunapenda dhambi kwa sababu dhambi na control mwili. Ndio maana vitu viovu tunakariri haraka kuliko vitu vya utukufu. Kazi kubwa tulionayo sasa, anza kujijenga wewe, jiwekee limiti, jiwekee mipaka. Sio kila kitu lazima ufidi kwenye kichwa chako. Mimi na hiyo simu, kokote ninakotaka kwenda kwenye simu lazima nijiulize naenda kuchukua nini.
Mimi sifungui YouTube alafu nianze kuperuzi tu ninachotaka niangalie. Sifungui Instagram na peruzi tu ninachotaka. Najiuliza kabisa, naenda Instagram nataka kuangalia kitu fulani. Naenda direct ninachotaka kuangalia. Nikimaliza naweka pembeni. Na ninajidiscipline kabisa mpaka nimeanza kuzoea. Lakini kuna mtu kaja tu hapa kanisani dakika mbili tu anasubiria. Pum, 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 pum. Unakuta yuko peke yake hapo anacheka. Na yuko yeye na simu yake. Na wakati huo hajui kabisa anajiharibu nini. Na anaanza kupandikiza vitu ambavyo vitamsumbua kuacha. Tumalizie kipengele cha mwisho leo Ijumaa, niwaruhusu muondoke. Hebu jitahidi, sijui nitumie lugha gani hapa ili nieleweke. Jitahidi hata kama ulikuwa feeded vitu vibaya, sasa hivi anza kustruggle vitu vibaya vitoke. Mnakumbuka kuna siku niliwaambia hivi, kushinda dhambi hakuna muujiza. Hebu niwaulize swali, kati ya trekta na dereva shamba, nani analima? Mmeanza eh? Nasikia tu habla habla. Kati ya trekta na dereva nani analima? Dereva. Haya, tunamwacha dereva, tunachukua trekta. Tunaondoka na trekta letu, tunamwacha dereva alime. Kati ya dereva na trekta nani analima? Trekta. Haya, tunaacha trekta, tunamchukua dereva. Kati ya dereva na trekta nani analima? Asante sana, wote wawili. Hivi unafahamu hakuna muujiza wa kushinda dhambi. Ili ushinde dhambi mnashirikiana kati yako wewe na Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, mimi niliwaambia nimevuta bangi kwa miaka mingi, tayari subconscious mind kwenye ubongo wangu ule subconscious ambapo Mungu anawasiliana, tayari mwili wangu umekubali mimi ni mvuta bangi. Mungu anaruhusu majaribu ya bangi sio ili nianguke. Mungu anaruhusu majaribu ya bangi ili atoe huo uchafu kichwani. Naposikia moshi wa bangi, mwili ukawa unataka, nafsi inaniambia lakini Peter, umejifunza hiki ni dhambi. Naamua kupiga magoti, naambia Mungu, naomba nisaidie nisikifanye hiki, na nisipokifanya naanza mazoezi ya kushinda ile dhambi. Na nisikize vizuri, haitakoma mpaka umeishinda. Na kutangazia hapa, dhambi yoyote ulionayo haitakoma maishani mwako jaribu lake mpaka siku umeishinda. Mungu haruhusiwi kukushindia dhambi, anaruhusiwa kukusaidia unapochagua. Na ndio maana Mungu anadili na sisi taratibu. Anadili vipi taratibu? Anajua kabisa Pastor Peter ana korokoro anakunywa, amevuta wanawake, nadili na Pastor Peter one by one. Mungu anaanza, twende hili. Kila unavyouzoesha ubongo unasema no, sitaki kufanya Mungu, naomba nisaidie. Hujafanya siku ya kwanza, limekuja tena, sitaki kufanya Mungu, naomba nisaidie. Hujafanya, limekuja tena. Mimi tangu 2003 mpaka leo moshi wa bangi nikiusikia najisikia vibaya. Wakati kuna wakati nilikuwa nikiusikia najua unatokea wapi. Na mwili kabisa unahitaji. Sasa leo kuna mtu anavuta bangi, yeye anakazana na maombi lakini hataki kuacha. Naambia Mungu, fanya muujiza itoke katika jina la Yesu. Haiwezi kutoka kwa sababu haikuingia katika jina la Yesu. Iliingia kwa mazoea uliolelewa, aidha nyumbani na uchaguzi uliofanya. Mimi huwa na msemo unasema hivi, kama kuna mwanzo wa dhambi, trust me, ina mwisho wake. Hakuna chenye mwanzo. Wewe ukitaka ushinde aina yoyote ya udhaifu, kumbuka lini ulianza kukosea, kwa sababu kuna tabia tulizonazo sio tabia zetu, ila ni mazoea ya malezi nyumbani kwetu. Unapojikuta una udhaifu fulani, ukichunguza utagundua tu ni malezi niliyolelewa na wazazi wangu walinilea hivi, au nilikopitia nimelelewa hivi, sasa nahitaji kuwa tofauti na hivyo. Ndio maana nani huyu anaitwa nani huyu Paulo? No, Paulo, yes. Mnakumbuka alikutana na Yesu akiwa anaenda Dameski. Sasa Paulo ni tofauti na sisi, nimemsoma. Paulo alikuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini vile alivyokuwa anaamini haikuwa sahihi. Lakini muangalieni Peter. Peter akafanya makosa mangapi kwenye Biblia? Mengi. Yesu anamwambia naenda kufa, anambia we uendi. Ufi. Yesu akamwambia shetani kaa wapi? Utanikana mara tatu, we Yesu unijui mimi. Nikukane wewe, nitakuonyesha mimi nilivyo. Yuko wapi? Sio hapo tu. Yesu akiwa amepaa. Mnakumbuka kuna sehemu yeye alitangulia? Hapana, alienda kwa kuchelewa. Alitangulia kabla Wayahudi wenzie hawajaja, akawa anaishi vizuri na wa mataifa. Walipokuja Wayahudi wenzie akaanza kuwatenga wa mataifa mpaka Paulo akamkemea. Mnakumbuka?
Kwa sababu alikuwa aishi vizuri. Kwa hiyo ili kubadilika inahitajika muda. Ngoja nikupe mfano wa mtu mwingine alikuwa anaishi vizuri ila alikuwa ajui anachoamini kwamba ni sio sahihi. Mnafahamu kwamba baba yake na Ibrahim nyumbani kwake alikuwa na sanamu? Hello? Na ndio maana hata mke wake na Yakobo ni mtoto ni familia hiyo, alikimbia na nini? Zile sanamu alizipata kwa babake na Ibrahimu. Lakini angalia, Ibrahimu alipokuwa anakwenda kuabudu ile sanamu, Ibrahimu alikuwa anaamini ile sanamu ni Mungu kweli. Na kila alichokuwa anaambiwa kuhusu yule Mungu, Ibrahimu alikuwa hafanyi kweli. Na ndio maana ngoja niwanongoneze, kuna wasio Waadventista wa Sabato kule nje ni waaminifu kuliko sisi. Wanachokiamini sio sahihi, ila wako serious. Sisi sasa, Mungu anasema hivi, nilishangaa kati namsoma Ibrahimu, Mungu anasema kama angemuita Ibrahimu nje na lile sanamu, Ibrahimu asingemuitikia Mungu. Yaani Ibrahimu yuko kwenye ibada yake ya hili sanamu nyumbani, analoamini ni Mungu, alafu akasikia sauti, Ibrahimu ondoka nyumbani, asingeondoka. Maana Ibrahimu ni mwaminifu kwa nani? Na ndio maana Mungu alimuita Ibrahimu kutoka kwenye hilo hilo sanamu. Kwani ili mbao ni la nani? Mungu, linamshinda kulitumia. Ibrahimu akasikia sauti, anaambia mzee, ondoka. Ibrahimu anasema, madam umesema we, nafanyeje? Lakini bila kujua anaacha sanamu anapoondoka, alafu anaanza kuongea na Mungu wa wapi sasa? Tayari Ibrahimu ni shujaa. Lakini tuangalieni sisi, hata hiki kidogo tunachokiamini cha ukweli. Waadventista wa Sabato mnisamee kama nawakosea, wengi wetu ni waongo. Tuko kwenye dini na dea kusema mbele yenu, mimi nimezulula. Hey. Nimezulula. Mama yangu alikuwa Mlutheran, nimesali Lutheran. Sio kidogo. Nilipokuja kuelewana na babangu, nimesali Anglikana. Nilichukuliwa na mjomba wangu ni Muislamu miaka 4. Muislamu. Na ninasoma kweli kweli. Sio na bipu, nafuatilia sio kidogo. Mimi miongoni mwa weakness yangu nasema addicted. Mi addicted na kusoma. Nasoma vibaya sana. Haya, siku moja nikapata kabinti nikakapenda kweli, kaka Roman. Kakaniambia ukitaka kama unanipenda kweli njoo huku faster. Sikubishana naye. Roman. Miezi 9. Alivyoniacha nikaacha. Nakumbuka kama mfano ibada hiyo inayokuja ya wiki ijayo tukiwa Roman Catholic, walikuwa wanaweka pale mbele sanamu, tunaenda kama mnaikumbuka ile ibada tuombe, tupige magoti, simameni, ile ya Pasaka. Tunaenda kwenye lile sanamu pale unalibusu. Nimefanya hiyo miezi mingapi? Mnakumbuka wale wa umri wangu kuna wimbo ulitoka alikuwa anaimba Aurlus Mabele, kwasa kwasa. Mnaukumbuka? Wale wa umri wangu mnaukumbuka? Ule wimbo kipindi umetoka nilikuwa nacheza. Sasa nikapita kwenye mkutano wa kilokole. Nikakuta wamechukua huo wimbo ila wameweka maneno ya nani? Halafu wale mastage show pale mbele wanacheza kama ninavyochezaga. Walipotoa wito anayemtaka Bwana ajitoe, nani achelewe? Faster nikajiunga na ile kwaya. Hivi unajua nilikuwa nikimwambia mchungaji Jumapili sitakuwepo, mchungaji alikuwa ananiambia paka usikose nitakupa na hela. Kwa sababu mimi ni sangwinyi, we niwe hapo nacheza, lazima ibada ijae. Nilikuwa ninacheza vibaya sana na nimekaa humo miaka 3. Mpaka babangu mzazi kuna siku alikuwa ananitania, naye ni mshiriki sasa hivi wa Magomeni, ingawa sasa hizi nimempeleka anakaa nyumbani kwake. Siku moja ananiambia, mwanangu wewe mbinguni utatuchanganya. Naambia baba unamaanisha nini? Naambia hivi Mungu akianza kuita Waromani huyo. Haujakaa unasikia Lutheran, naambia anakuja. Haujakaa Lutheran wala kona, naambia jamani mnisubiri. Wewe atakutapika Mungu. Lakini ni kweli nilikuwa nazurura kwa sababu nilikuwa natafuta kitu kilicho, na ninasema mbele yenu bila kuogopa, hakuna ukweli mwingine kama mlionao nyinyi. Lakini habari mbaya ni hii, asilimia kubwa ya Wasabato ni wanafiki. Ya heri hata yule unayemuona hafai kuliko sisi. Sisi tunaujua ukweli tusiouishi na hatuuamini. Tumekuwa na Ukristo wa fashion, wa kuonekana na kuvaa vizuri siku ya Jumamosi na kukataza watu wasipige pasi. That is true. Lakini tumekuwa na misimamo kuliko mahusiano na Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu tuna kacha ambazo sizo sahihi. Sasa hebu tuamkeni, tuanze kuishi maisha halisi. Maisha halisi yakoje? Kama we ni mzee wa kanisa, kanisa la Waadventista wa Sabato Tabata, mke wako anavyokuona unaongoza Tabata, ndivyo unavyoongoza nyumbani kwako. Hivi unajua kuna wakati wake zetu tunawachanganya. Kaka hapa paka anajiuliza, ndio yeye yule mume wangu? Hauna muona mwingine. We ni Mkristo pia nyumbani kwako. Watoto wako wako proud na wewe. Uwepo wako nyumbani familia inajivunia. Wapangaji wanaoishi kwako wanakuzungumziaje? Wewe ni bosi ofisini kwako, wafanyakazi wenzio unaishi nao vipi? Au akisikia uje wanashukuru kwamba Mungu utukuzwe, na una jina lako usilolijua. Nilikuwa nakaa na wadogo zangu wawili, nilikuwa mkali sana kwao. Kumbe wakawa wananiita Gaddafi bila mimi kujua. Kwa nikiwa natokea na kuna wakati wanaongea nikiwa hapo hapo. Yaani na mimi nipo nasema, mwanangu achana na Gaddafi. Kumbe wananisema mimi. Sasa mimi nauza tena wazo, tabia tulizozijenga kwetu sisi wenyewe, tabia tulizozijenga kwa watoto wetu, umefika wakati wa kuanza kuzifanyia kazi. Kama we mwenyewe umejenga mazoea mabaya, mwili wako ushazoea huo ubaya wa dhambi, sasa anza kupambana na kuwa mtu mpya. Kama nyumbani kwako hujawa mzazi mlezi mzuri, leo unaporudi nyumbani kuwa na kikao. Ita familia yako, kaa nayo, anzeni upya. Anza kuwa baba, kuhani wa familia. Mama, anza kuwa mama. Anzeni kuandaa watoto wenu. Ili kuna siku mimi nilienda kwenye graduation ya mwanangu, anatoka chekechea anaenda darasa la kwanza. Tulikuwa na mke wangu, second born wetu. Yule mtoto alifanya program, wote wazazi waliokuwa pale walisimama wanampigia makofi mwanangu. Nilitamani niseme kwa sauti, oya nyie, huyo hapo ni mwanangu huyo. Hivi mwahi kuona mwanao anashangiliwa mpaka unatamani wote wazazi wakujue? Naomba nikuulize hili swali. Hivi Mungu yuko proud na wewe na anahitaji dunia ijue wewe ni wa kwake? Mungu ana confidence ya kujisifia wewe unavyojitathmini wewe binafsi? Au ni kuache na Ukristo wako ni personal? Maana mchelewe kusema, you know, salvation it's personal. It's between me and who? Paulo analia. Fungu la mwisho nalipenda sana, usilisome mtu wa Mungu. Ngoja niliseme twende. Au soma fungu la mwisho kabisa hapo la 25 I think. Kitabu cha Warumi 7:25. Nilisema leo Ijumaa tuwaruhusu watu waende nyumbani mapema, maana kesho tunawataka hapa pia mapema kabisa. Hivyo Sabato ni kesho au ni baadaye asubuhi? Sawa. Nimewaelewa na Sabato yenu.
Fungu la 25 inasema, namshukuru Mungu kwa kuwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Sema.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu nitamtumikia sheria ya Mungu,
Kwa hiyo akili inataka kutenda mema, sheria ya Mungu.
bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Halo? Tuko pamoja? Sasa mimi nikuombe kuanzia leo, pambano lililopo kati ya mwili na akili. Kwa nini tunasema mwili sasa hivi una control? Unafahamu sasa hivi unasikia njaa eh? Unajua Adamu kabla hajatenda dhambi alikuwa asikii njaa. Lakini sasa hivi unasikia. Sasa fikiri unasikia njaa na unasikia njaa na huna chakula. Huwa unafanya nini? Unafahamu sasa hivi mwili unataka vitu vingi sana. Yaani kuna wakati hata wewe mwenyewe unaenda nao against. Unakuta mwili wako unataka kitu ambacho tayari ulikizoea. Una kiu kabisa ya kitu fulani. Hivi unajua kuna mtu kazoeshwa umbea kiasi kwamba ukimwambia neno ili asiliseme lazima ajifungie ndani aongee mwenyewe. Yaani lazima ajifungie hapo niambie, yaani nikwambie Shosti, nimeambiwa na mama, anaongea peke yake. Huo ndio wakati wa kwenda kinyume na nini? Na mwili. Na nisikilizeni, maombi maana yake nini? Maombi maana yake ni kugundua akili yako haitaki ile dhambi, ila mwili unaihitaji ile dhambi, kisha unaanza kuomba. Ukiwa umeamua kwamba sasa Mungu, sikiliza, sasa hivi hakuna mtu anayetawaliwa na shetani, tunatawaliwa na uchaguzi tunaochagua, unaozoea kwenye mwili, baadaye tunakuwa hivyo tunavyokuwa.
Kwa hiyo sasa hivi uamuzi uko ndani yako. Kama uliathirika zamani kwa mambo ya kale yakakuharibu, huu ni wakati muafaka wa kuanza kujimold mwenyewe. Na nikwambie hilo jambo halifanyiki mbele za watu. Ni kati yako wewe na nani? Sisi tunaokuzunguka tutakuwa tunaona tu mabadiliko. Tutashangaa ulikuwa mbea, sasa tukileta umbea huna mpango na sisi. Unasikia wale ambao wanaishi na historia yako wanasema unajishaua, sio kujua we nani. Yeye anakujua wajana sio wa nini. Kwa mimi ni kuencourage leo tuna uwezo wa kubadilika. Kuna mtu mimi ananitiaga moyo sana baba kwenye Biblia, anaitwa Daudi. Daudi alilala na mke wa mtu, akaua mume. Alafu Mungu anamuita mtu aupendezae moyo wangu. Kwa nini Daudi aliitwa hivyo? Kwa sababu aliamua kubadilika. It is possible. Wewe umewahi kuua? Acha mbu, mtu. Umewahi kuua? Hujawahi. Tena kuna mwingine hujawahi kulala na mke wa mtu. Lakini Daudi alifanya aina yote hiyo ya uovu. Hivi tunavyoongea kalala katika tumaini. Nikuulize, wewe kinakushinda nini? Nini kinakusababisha usiwe mtu mpya? Nini kinakukwamisha? Hebu niambieni binadamu wenzangu, hebu nishawishini. Hivi kuna kitu gani duniani cha thamani uko tayari kupotea kwa ajili ya hicho? Huwa mimi najiulizaga nikiwa mwenyewe kwamba nyumba ya milioni 800 ndio ikufanye umwache Mungu. Ukishaipata nyumba ya milioni 800, ukifa ina maana gani kwako? Haina maana. Leo kuna mtu anachagua kukosa Mungu kwa sababu ya ungono. Kitu cha dakika sijui 3 sijui 2 ambacho hakina maana, na ukitoka hapo una stress, sijui ana ugonjwa huyu nilala naye. Unaanza kuishi miezi 3 mpaka 9, unapima kila baada ya miezi mingapi? Hivi kwa nini tusifikie kipindi tukaanza kumuona Mungu katika engo yake na kuanza kushinda madhaifu tulionayo? Na kwa nini usijivunie kujimold? Mimi natoa wito jioni ya leo, huu ni wakati muafaka wa kuanza kujimold sisi wenyewe. Alafu jisikie vizuri kukua. Hata wakati mwingine jipongeze. Kwa sababu badiliko la kweli linapotokea ndani ya Mkristo, huwa wa kwanza anayelifahamu hilo badiliko ni wewe mwenyewe. Lakini umekaa na historia tu. Sisi ndo waanzilishi wa wapi? Wa Tabata. Tangu inaanzishwa hatukuwa tunasali hapa. Tulikuwa tunasali kwa mama nani? Yule mzee nani alikufa, alafu anataja mwaka ambao mama yako alikuwa binti. Alikufa mwaka 74. Hapa tulinunua kwa shida. Kuna watu wana historia ya kanisa, lakini maisha yao hayako kwa Mungu. Mimi ni kuencourage jioni ya leo, bado inawezekana kuushinda mwili, kwa sababu shetani hana nguvu ya kukutawala. Na nilikwambia katikati ya hii wiki, wewe una maamuzi. Hata leo ukiamua kwamba sasa imetosha, kazi yangu ni kujimold upya, una uwezo wa kuwa mtu mpya. Asante mtukufu Baba na Mungu wetu wa mbinguni. Yesu, nakusihi kwa namna wewe unavyotuona. Mimi ni mwanadamu nisiyeweza kuona, lakini nakushukuru sana kwa upendo wa kutupatia nafasi ya pili. Yawezekana miongoni mwetu wako waliozaliwa wakiwa na mwili wa dhambi, lakini malezi ya familia yaliwaharibu. Ukuaji wao umekuwa mbaya na mazoea mabaya yametawala mwili. Leo tumejifunza tuna asili tu ya mwili wa dhambi. Na yawezekana tabia zile zinazoonekana kwa watu za uovu ni tabia tulizojifunza kutoka kwa watu wanaotuzunguka. Na Kristo, yawezekana tuliishi hivyo tukiwa hatujui kwamba tunaenda kinyume na wewe. Lakini sasa tunapofahamu, tunapitia nyakati tena ngumu za akili yetu inapofanya maamuzi ya kushindana na mwili uliozoea mazoea ya dhambi. Sasa tusaidie Kristo, ikikupendeza, kila aliyesikia leo sauti yako afanye agano jipya moyoni mwake. Yesu, tuwe tayari hata kama itatulazimu kufa ili tusimame kuwa waaminifu. Hiyo ni faraja na tumaini kwetu. Msaidie kila mmoja, hata kama mwili una mazoea kiasi gani, Roho wako Mtakatifu akishirikiana na maamuzi yetu, tusaidie tangu sasa tukawe tayari kusimama tukiwa waaminifu, ili mbingu ijivunie kwa ajili yetu. Baba, haitakuwa na maana kujifunza tu na kuelewa huu ukweli. Naomba tusibaki kujifunza na kuuelewa. Naomba tusaidie kuanza kuishi maisha ya Ukristo wa kweli. Mimi sioni kama uonavyo, lakini Baba waijua shauku ya moyo wangu. Ninatamani sana akili zetu zikafunguliwe, Fahamu zetu zikakue, tukaanze kukuona wewe na kuona fahari ya kukutumaini na kukutegemea, ili maisha yetu yaliyosalia duniani. Yesu, hatujui ni miaka mingapi. Naombea ili kanisa la Tabata, kila mshiriki binafsi, hebu umoja wa kweli utakaoamka kati yao, upendo wa kweli utakaoamka kati yao, Ukristo halisi utakaoonekana ndani yao, ukawe sababu ya watu wengine kuhitaji kujifunza kutoka kwao, na mtindo wao tu wa maisha kabla hawajahubiri likawe ubiri la kubadilisha wengine. Yesu, yawezekana maombi yangu yasitoshe, lakini wewe ni Mungu unayejua zaidi yangu, unasikia na watoto wako wanavyoomba mioyoni mwao. Nami nakusihi sana pale ambapo nimeshindwa kutamka na kuomba, na unajua ni haki kututendea, nenda ututendee sasa, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Niombe kesho ni Sabato, kuna kakitu kazuri sana tutajifunza kwenye ibada kuu, usikose kabisa kabisa, ni muhimu sana. Mungu awabariki.
Basi tumefika mwisho wa vipindi hivi, lakini kesho tutakuwa na semina hizi kuanzia asubuhi mahali hapa. Huenda wapo ambao mlikuwa mnatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kesho tutakuwa na hitimisho ya siku hii. Na eneo letu la Tabata, ukiwa unatokea maeneo tokea sehemu yoyote kwa kutumia barabara ya Mandela, utakwenda mpaka pale Lelini Tabata, halafu utaingia barabara ya kuelekea Segerea, na kabla ya kufika kituo cha polisi cha Tabata utaona barabara inayoingia mkono wako wa kushoto. Basi unaweza ukaingia hapo, utaona kibao kinachokuelekeza kanisa la Tabata mahali lilipo, na utakuja na njia hiyo na utafika baada ya kituo cha polisi, utaona barabara inaingia kushoto. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wote ambao mlikuwa mnafuatilia semina hizi kwa wiki nzima. Kesho tutakuwa na kilele hicho, karibuni sana. Kuanzia saa 3 tutakuwa na semina nzima kwa siku nzima. Tunawakaribisha sana, karibuni sana kanisa la Waadventista wa Sabato Tabata.